Asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Jumapili nyingine ambaye Mungu wa mwanzilishi ametuajalia mimi na wewe kuwa mahali hapa. Si jambo la kawaida, lakini inatupasa tumshukuru na tumtukuze huyu Mungu. Haleluya. Hivi tunaenda kumwabudu, tunaomba ujiunge pamoja nasi katika kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Haleluya. Karibuni sana. Mataifa yote yatakusanyika mbele za huyu Mungu kutukuza na kulisifu jina lake, wakimwimbia na kumwabudu, maana hakuna aliye kama yeye. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana.
Milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tuseme kwa maana, kwa maana fadhili
Mungu wa missionary.
So the God of missionary,
Wapendwa, ndiye huyu tuliye naye.
my blood brothers, is the God that we are worshiping.
Hajabadilika. Hajabadilika.
He has never changed.
Kazi zake ni zile zile.
He's doing the same works.
Ukuu wake ni ule ule.
He's so mighty the same way.
Ni wewe uamini na kutulia kwa Mungu huyu wa missionary.
You have just to believe and become in this God of missionary.
Hata kama yale ulionayo bado hajayafanya, yeye ni Mungu mwaminifu.
Even if whatever you have, something is not yet done, but He's God who is very faithful.
Atakuja afanye, aponye, asamehe, akupe mema yote kwa jina la Yesu.
He's coming to heal you and forgive you and give you the good that you want.
Amini hivyo.
You just believe that.
Amini hivyo.
Believe that.
Mungu wa missionary ni huyu huyu.
The God of missionary is the same God we are worshiping.
Anafanya kazi nyingi sana akimtumia mtumishi wa Mungu, kazi nyingi anazotenda.
And He's doing multiple jobs. Using His servant, multiple jobs that He's doing.
Maana Mungu wa mama mwanzilishi ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Because God of the founder mother is the same yesterday, today, and